Koza, mko fresh machaji? Ah, fully fully. Imeanza ama bado? Kelele imeisha? Aya, one, two, three, go. Hello guys, welcome to Street Vybez Media Hub. And kindly, I want to ask you to subscribe because this is the only media that tends to bring you news from the streets and in the ghettos. And Kaz KasaBoss, we have dedicated ourselves to make sure that we bring you raw and edited news, conversations, and everything that you need from the streets and from the ghettos. Have you subscribed? Let me give you 1, 2, 3 seconds for you to subscribe. 1, 2, 3, and the road to over 100K begins. Today, I'm in a place where kumekuwa na a lot that is happening. There has been an unrest from the youth of this area. And as you can see, niko kwa a bridge, and on this side, I'm in what we call Kenya Muslim Academy. And on the other side, unaweza ona Kariobangi Catholic Dispensary. So there's a Catholic church there. So that side is Kariobangi. This side is Kiamaiko. But now the big question is, where is there unrest? For the longest, say tumekuwa na a whole week, the youth have been in the streets and they have been blocking movement of cars, whatever, in this road. Why? It's because of one man known as Zizou. And the hashtag is Free Zizou, which brings me to a song ilimbwa na kijana from America, Free Brizio. So now Kiamaiko is saying Free Zizou. Who is Zizou? Who is he in his community? And why has he been abducted? Number one, as KasaBoss and as Street Vybez Media Hub, we say no to abductions. We believe in free and fair hearing mbele ya koti pale and investigations to happen and everything, whichever the case. But today I want to unravel what it really is, the feeling in the streets of Kiamaiko. And again, I also want to understand who is this Zizou, and I also want to understand why is Kiamaiko very, very bothered and there's a lot of unrest. So right now, walk with me as I get to the streets where it was happening, and we are going to look, check every fact ndakuwa tunazipata. So right now, I'm walking to Kiamaiko ndani. And as you can see, a lot of people are trying to look at me because there is a lot of unrest. So tumesema the other side is Kariobangi and this side is Kiamaiko. So nataka niingie Kiamaiko ndani niweze kujua mambo iko aje. I'm hoping today there won't be maandamano, and that is my belief. Watu wasianze maandamano. My cameraman, I hope yuko mbali sana. Usionyeshe view ya nyuma peke yake, pia unaweza waonesha ya mbele pia. Yeah, but today it looks cool. It's like there's no movement. This is after. Yes, vijana mko salama? Nice one. So this is after yesterday tuliona kanta zinaingia, zinazunguka, and there are policemen around. So most probably might also come across policemen na tutasikia watatuulizaje. Yes. Tunaenda tu kuangalia tujue stories of what is really happening. Mzito, nataka kutusalimia? Kam kidogo, kuja hapa kidogo hapa. Hapa chini, cameraman, kaa hii side.
Yes.
Yes, kama hapa chini kidogo. Yes, habari.
Mzuri sana bwana.
My name is KasaBoss, and today we're in the streets.
Aha.
We want to understand what is really happening in Kiamaiko. Why the unrest?
Imekuwa ni tricky sana kwetu. Tumekuwa tujafungua kazi siku kadhaa for the last one week. Vijana wamekuwa kwa street. Jao kijana mmoja aliuliwa hapo, alishikwa, aliabductiwa, anaitwa Sizo.
Zizou.
Sizo ni kijana mtaa. Alishikwa hapa. Na sasa tumekaa hivi, unaona hakuna kazi inaendelea. Lakini tuna mambo itakuwa fine.
So far, because it's been a week, vijana unaona ni kama wanatulia ama wewe unaweza ongelesha vijana uambie nini?
Hatuwezi jua kama watatulia, but what I can appeal to the government ni wakiachilia huyo kijana ameshikwa na wape kijana yao kutoka hapo, hata kama atapelekwa kotini, mambo itatulia.
So shida ni kijana Apelekwe kotini.
Kijana hata kama ni mhalifu ama tujui ameshikiwa nini, apelekwe kotini, appear in the court of law, aende through judicial justice. Mambo itakuwa fine. Sasa hii ndio inafanya biashara zimesimama hapa.
So Kiamaiko yote biashara zimesimama.
Biashara zimesimama, hata sisi tunajaribu saa hizi hatujui saa nyingine kutakuwa aje. Unaona hapa hivi tunauza pool.
Unaweza tulia alafu kidogo mambo yaamke.
Kidogo mambo ikuwe mbaya. Lakini
Sasa mimi naingia niweze kuunderstand what is really happening because tumeona a lot is happening.
okay.
Do you know the guy Zizo wewe mwenyewe? Do you know him?
Zizo namjua. Ni kijana hapa mtaani. Ni kijana amesaidia watu wengi, ni kijana amesimama na vijana na wamama. Lakini kama serikali kuna kitu kijana amefanya, ni vizuri apelekwe kotini kama ule Mkenya mwingine. Sababu Mkenya amekuwa hapa na sisi, amesaidia vijana hapa, amekuwa akisimama na vijana. So whatever is happening, atolewe tu, aproduce in the court of law. Yeah. Hivyo tu vijana watulie.
Sure. Ah, asante sana. So that is a guy who is also speaking and feeling the unrest. And now we are entering the road where hapa sasa ndio vijana wanakimbizana na polisi. Hawataki mchezo hata kidogo. Kazi imetulia as you can hear, but now we want to go through it tuweze kujua mambo iko namna gani. Habari zenyu? Mko salama? Haya. Wow, so this is the place. So the unrest is real, as you can see, the street is calm. So guys, if you are watching, now this is the street where kumekuwa na battles up and down za vijana, wanakimbizana, wanatoka ile pande wanakuja, and as you can see, tires. Unaangalia huko utaona kumekuwa ni kama moto imekuwa ikichomwa, tires zimekuwa zikichomwa. Normally hapa kuna kuwaga na magari. Inakuwaje? Naturally hapa kuna kuwaga na magari mingi sana. And as you can see hakuna gari hata moja. So business have been affected and the one thing they are saying is free Zizo. Acha labda tuulize hawa pia wao wameaffectiwa na kazi sana because of this. Habari zenyu? Nikiangalia nyinyi ni watu wa kazi ya
Wa Kiamaiko.
Kiamaiko ya we are in Kiamaiko, na kazi ni gani unafanyanga hapa?
Mimi nafanya kazi ya mechanic
Na kazi imesimama kabisa.
kabisa, hakuna kazi yoyote inaendelea hapa.
Juu naturally when I'm coming for freestyles and rap battles napatanga hapa magari zimejaa, mambo inaundwa, but sasa kazi imesimama.
Kazi imesimama kabisa, hakuna biashara ingine yoyote inaendelea. Si unaona hata wenye M-Pesa wanafunga funga wana karibu
M-Pesa inafungwa kabisa.
hapa hakuna kazi inaweza, mtu anaweza hawezi leta gari yake hapa tufanye kazi hapa, sababu anaogopa
Anaogopa. Na hashtag ni free Zizo.
si ndio?
Unajua kijana?
Ah, huyo kijana namjua kidogo, lakini sio sana.
Si sana. Na vijana huko wamekasirika sana because he has been abducted.
Sana sana, yeah.
Na wao wana shida na the process, wanasema apelekwe kotini
Apeleke kotini au amuone alive.
wamuone alive.
Kama amekufa wanataka wamuone, kama bora tu wamuone, hiyo ndio haja yao.
Na hiyo abduction ilifanywa wapi? Ilifanywa hapa hapa.
Hapo na sijui vizuri.
Hapo sasa ndio ujui. So we want to unravel tujue shida ni gani, ni nini and how it looks in the streets right now. And we are hoping that everything will be nice, will be good, and also sisi pia tuna believe, tuna hope sana kama ni hiyo kitu moja inatatiza watu wote, mtu apelekwe kotini na mambo yaendelee mzuri, ama aonekane tu.
Ama patikane. Hiyo ndio haja yake, hiyo ndio haja yake kubwa.
Hiyo ndio haja kubwa, mambo yatakuwa sawa.
Hiyo ndio haja kubwa, apatikane tu, aonekane, akuja seme mambo mbili tatu hivi.
Aha.
Hiyo ndio problem ya hapa sana.
Na hii street imekuwa ni running battle, vijana masani bado watu wako warm up, ndio inaanza.
Jo, running battle. Wanasema ni masani bado. Watu wako warm up. Yaani watu wako warm up yani. Watu kwanza wakule washibe.
Aha.
Kijana wetu lazima apatikane.
Sure. Noma sana. So sasa tunataka tuingie kwa hiyo street vizuri, kuanzia hapa tutatembea hadi huko mwisho. Nimesikia bado hapa mlikuwa mnakimbizwa jana na nini za maji, kifaru imeingia Kiamaiko.
Na kifaru. Kifaru wanatukimbiza mpaka na zile kifaru nononono.
Okay.
Hata jua jui.
Noma sana. So guys, so that is how it is, and ukiangalia kuna a lot of unrest. Watu wanatuangalia tu wanashindwa, hawa ni akina nani? Who are they? And as tunaendelea kuingia tuweze kujua. Pia sisi ukiona tumeulizwa what are we doing, itakuwa ni noma sana. So this is how it choking. Ya, ni kama kumepigwa tear gas kidogo. Unasikia hiyo tear gas kidogo ina choke choke kidogo. Watu wame yes, habari zenyu?
Kijana yenyu amepatikana? Bado. Wacha tuliza wa kuchinja hii side kama wameaffectiwa na biashara kidogo. Hapana kamera. Asante sana. So these are the streets of Kiamaiko. Na unaangalia cameraman, unaona vizuri sana. Nothing is happening. Tear gas ndio inapigwa tu, sijui imepigwa leo mzito. Tear gas imepigwa asubuhi leo ama bado? Bado. Hiyo ni ya jana. Yes, habari zenyu wazito. Sisi ni Street Vybez Media. Kuna mtu anaweza taka kuongea maybe? Eh? Nyinyi pia mmetulia tu. Kila mtu anaogopa. Ama mnaogopa pia nyinyi kuabductiwa? Sasa nyinyi mkiogopa na mimi je? So as you can see there is a lot of unrest. Wazito, mnasema aje bana? Mko salama? Nataka tuangalie tu, tuongee tujue ni nini inaendelea bana. #FreeZizou yo. Yeah, inakuwaje? Ni free Zizo. No Zizo no peace. Madam amesema hivyo na wamesema aproduciwe. Hatuna mambo mingi. Tumuone. Kama tujamuona ni mbaya. Na as we are talking guys, hatuwezi jua hata sahi kidogo mnaweza pata utarini imefungwa, so we are really scared. Cameraman, nakutaka this other side of mine sana sana, ukwetu hapo hivyo nyuma kidogo. So this is how the streets look, and we are in Kiamaiko and there's a lot of sasa watoto wanakaa aje kama sisi tunakoa koa hivyo eh? Wewe usikii hizo zikikuingia?
Nimesikia hadi nimechoka.
Umechoka. Ni noma sana. Hapa inabaki kila mtu amepiga mask. Ah, ya. Wa? Hii ni ya jana. Kama jana tear gas zimekuwa mingi sana. Na kweli huku mataya zilikuwa zimewashwa kila mahali. Ama hizi ni nini iko kuko black sana. Mataya zimewashwa kila mahali. Wa? Watoto wa shule hao wanapigwa tear gas wanaisikia tu. Okay. Oh, yeah. So guys, we are just wacha tuongee na wale wazito pale tusikie wanasema aje. Mzito,
Huya oje kwanza.
uko salama?
Huya oje.
Unasema aje bana?
Sawa oje bana.
Leo nimesema nitembee area yenyu, niangalie angalie nione mambo iko aje.
Lazima tupatane hiyo jamaa.
Karibu sana.
Na sasa swali kidogo yenye mimi nanisumbua sana, sikuweza kukuja ikianza.
Sawa. Sawa.
Sasa ndio nimeweza kufika because also I was nafanya mambo 1 2 3.
Ni kweli, ni kweli.
Ni nini inaendelea bro?
Sasa Kenya inaendelea hapa, kuna kitu inaitwa abduction.
Abduction.
Abduction, ukishika mtu peleka mtu kotini.
Sure.
Unashika mtu unamficha for almost 2 weeks. Na sheria inasema 24 hours peleka mtu kotini.
Sure.
Sasa imagine, sasa tuko 2 weeks hatujaona huyu jamaa. Na kuna wazazi na ana watoto.
Sure.
Wewe mwenyewe ni mzazi, utafeel aje?
Ba, ile ni unrest ile.
Si ni unrest? Sasa sisi kama generation youth, sasa watu watafeel aje?
Yeah, sure. Basi.
Lazima tuingie barabara tufanye maandamano. Na bado maandamano iko.
Na ukisikia makosa wanasema makosa gani yako nayo?
Hana makosa yote, huyu ni kijana anajilea na analea vijana. Hana makosa yote.
Tunataka amani, tunataka amani.
Tunataka amani.
Mnataka amani.
Si haja yetu kubwa, si atuambie kijana ndio huyu.
Ndio huyu kijana?
Okay, kama sio huyu, atuambie ndio hii mwili yenyu, watupatie.
Okay.
Na sisi tumesema no, no Zizo, no peace.
No season, no peace.
Hakuna no Zizo, no peace.
Wacha hizo kazi zisimame
Wacha kazi simame.
hadi mmoja wetu apatikane because
Apatikane. Kama si wacha watu. Mimi kwanza nimesema kama nataka kuniua waniue. Wanichukue. Lakini Izo apatikane.
Sure.
Yeah.
So the only thing nyinyi mnataka ni kama kuna makosa yote apelekwa kotini, aprocessiwe the right way.
Izo apeleka kotini. Aprocessiwe the right way. Yeah. Hii abduction tumekataa, hajaonekana.
Lakini 2 weeks hajaonekana. Na nimeona vijana wengi wanamsupport sana. Ni kama amekuwa akilea vijana wengi sana pia kwa street.
Anasaidia vijana kwa street.
Amesaidia vijana wengi.
Anasaidia vijana kwa street. Kwa saizi wewe uende ufungue nyumba, uende kwake atakusaidia.
Okay.
Sawa. Unahitaji hata chakula tumbo atakusaidia.
Atakusaidia.
Hata business anakuwekea. Sawa.
And what does he do?
Yeye ni businessman.
Oh, he's a businessman.
Anauza mbuzi. Anauza mbuzi.
Oh. Okay.
Analeta mbuzi kutoka nje analeta huko.
Okay.
Yeah.
Nice one.
Yeah.
So sasa sisi tunaendelea tujue shida ni gani, eh?
Sasa kuna vijana wamekufa tayari, walipigwa live bullet jana.
Already sasa kwa serious.
Sasa wako kuzikwa wako Kariokor.
Jana kuna mtu alikufa.
Jana askari, hiyo askari ni waria na ni mrefu, anavaa dustcoat ya blue, amepiga vijana wawili risasi na wamekufa tayari.
Yesterday we lost two.
Two boys. Vijana wadogo sana.
Yeah, that's sad.
Imagine.
Hiyo ni mbaya sana.
Sasa hizi tumesema no easy no peace.
Na sasa inakaa inaweza kuwa serious zaidi.
Sasa hizi iendelee. Wakitaka kutuua watuue sisi wote. Tuko sawa.
Na inasemekana Kiamaiko mumeshikana bana.
Tuko sawa.
Kiamaiko unajua imesumbua Kenya mzima saa hii, watu wanashindwa Kiamaiko ni wapi?
Tuko sawa. Sasa tumesema no easy no peace.
Noma sana.
No peace.
Okay.
Tunangoja vijana wazikane, wakuje tuanze maandamano.
So sasa hivi vijana hawayuko area.
Hawayuko wameenda mazishi.
Okay.
Yeah.
Haya sasa kama KasaBoss mimi naendelea kuangalia and hata mimi tumesema we want at least no hizo.
No easy, no peace. No peace.
Asante sana. So as you can hear, mkubwa uko salama? Mnasema aje vijana bana? Mko salama? Nimeona mumesema no Zizo no peace. Jana nasikia kuna vijana wameangushwa.
Vile unajua tu lazima hiyo kierere kierere tu wakaangusha. Saa hii baada ya mazishi ni mambo ingine tena.
Itakuwa ni mbaya.
Itakuwa ni mbaya.
Times 2.
Itakuwa times 5. Wacha times 2, times 5, times 5.
Okay, times 2 nimeweka kidogo, times 5.
The way you know, jamaa hajaoa bado. Ni boys agency hivi. Si unaona hadi anafaa kona dreams zake.
Zake, sure.
Kuna dreams zake anafaa na alikuwa anaambia Mokoro, yeye siku moja ndakujenge.
Nitakujengea.
Si unaona saa hii ameanguka. So usikiwe na wasiwasi.
Ni vijana wangapi wameanguka jana?
Vijana watano, mmoja kichwa imepasuka, mwingine ni kijana boys mdogo wa 10 years ama 12 years. Yenyewe hatujui familia yake, tumemweka tu ameko kwa mochari, familia najua itamtafuta.
Okay.
But me, let me tell you something, hiyo kitu itakuwa times 10 because huyu jamaa kila kitu yenye amefanya walitumia live bullet.
Na walitumia live bullets kwa nini?
Huyo askari amevaa reflector, na mimi with the way I know, hao watu lazima tutawapata. Jana walitusumbua, leo tutawasumbua pia wao, wasijali. The way they want, tutacheza hiyo game. Game kama ni na ndio inaanza.
Na ndio inaanza.
Tunaona vile tumevaa fiti yenyewe.
Hata mimi nimepiga magwanda.
Ndio hiyo sasa, magwanda ni zile za Morife. Sasa
And we'll be taking everything live. Tunamaliza tuingie nikae pale niongoje ongoje masaa pia mimi nikuwe ground
tunamaliza, tunaingia. Haina mambo.
Kama watatuua,
tuone kila kitu venye itakuwa.
Sawa, sio kama ni kuua sisi wote.
watuue sisi wote. Sisi wote.
It's on camera sasa.
No peace, no Zizo. Na kamera najua inaniona. No peace, no Zizo.
Fully fully.
No Zizo, no peace.
Mzito. Uko salama?
Kama ni kutuua.
Leo tuko hapa na nyinyi hadi jioni. Hadi jioni. Noma sana. Wacha hadi tuingie ingie. So this is the situation. Ukiangalia streets kuanzia hapa kurudi na hivyo nyuma, watu hawacheki, vijana wamekasirika, and that is a developing story. And there is a claim of few people have been shot yesterday and vijana wameenda kuzika watu. That is really sad when people are trying to also talk of free and fair hearing when uko kwa makosa. And if there's anything tunaweza sema ni now look at it. Somebody ameshikwa, ajulikani kwenye yako, people are out there to try and fight for him, and then we lose other lives. Si kitu mzuri sana, and we are praying for watu wafuate katiba, and tunaendelea tu kuingia kwa streets tuweze kujua. Ukiangalia the unrest is real. Hata ukiangalia my camera unaweza kuwa tu pano unaona watu hawacheki, and the street is very clear. Hapa kuna siku unapatanga iko clear as it is. Kila mtu tu anaangalia, anashindwa aseme nini, afanye nini, but me, I'm taking you through it. So kindly, if you haven't subscribed yet, please subscribe. Hata mimi mwenyewe na chok chok tu kidogo. Mko best? Sawa sawa. So we are in the streets. Yangu ni kuangalia tu, talking to a few people, at least getting to hear difference in views, difference in how they think about everything that happened. Na ukiangalia hata pale ni kama hapa taa ilikuwa imewashwa na ni kama zilikuwa zimewashwa kwa hii barabara yote na zinaingia. Uko best? Unasemaje free nani?
Free Abdul Aziz Boy.
Free, usiongee tuko kwa kamera, usiongee baya sana.
Free Malindi.
Eh?
Na ni nini?
Na kama hatuletei Malindi, si tutakaa na amani.
Who is Malindi?
Malindi ni mzae wetu. Si mtu mwingine, ni mzae.
Mbona mnampigania hivyo sana? Watu wengi wanashindwa. How come this man mnampigania hivyo sana?
Unajua kitu ya kwanza ni si yenyewe tunajibu hiyo swali wakubali.
Kaa tu na nyuma, usishinde ukimwangalia, eh?
Wafanye tu kitu moja, eh? Waulize maaskari kama huyo jamaa hajasaidia.
Amesaidia vijana wengi sana.
Kwanza mimi kuzidisha mimi hata ukinimulikisha kwa kamera, si hadi tuko Dandora Free Crime.
Sitaki kumulikisha. Najua hujafanya kitu yote mbaya lakini
Tuwezi ogopa. Sawa? Lakini waachilie huyo jamaa.
Waachilie kijana.
Huyo ni mzae wetu walai. Kama sio huyo sasa sisi tujui penye tungekuwa walai kasa.
Vijana wamereform hapa,
Noma sana. Amesaidia vijana wengi sana.
Na tubambiki walai kasa, unajua.
vijana wengi sana wamereform hapa juu yake.
Walai hiyo si fine walai. Si yenyewe tunaumwa. Wanaona sisi tunafurahia, wanaona sisi tunabambika huku tukikimbizana na maaskari.
Wale tunaumwa.
Ama askari tulikuwa tunakimbizana nao enzi gani? Tunaiba. Sasa hatuibi. Na kama sio huyo, kitu ya kwanza hiyo wanafaa wanajua kabla ya kuja wachukue mtu.
Sasa watu wamesha reform.
Huyu mtu anakaaje society na watu?
Ni ukweli.
Sawa? Huyu mtu ni mtu wa aina gani? Sawa? Kama ni mtu wa udu, ayu kwanza ajui kukaa na society ya area, mchukueni endeni na yeye penye mnaenda. Lakini kama mnajifanya nyinyi ma DCI mchunguzi mtu, simchunguze kwanza mtu anakaje society na watu. Sawa?
Leo kutakuwa na maandamano.
Si wameua kwanza.
Nimesikia watu wamesema wameenda kuzika, alafu baadaye
Kitu ya kwanza wameua, hiyo ni kio lazima ikue.
jana ni wasi wangapi wamededi?
Huko hakuwezi tulia.
Watu wawili, watu wetu wawili wamekufa. Na hiyo hatubambiki.
Aya.
Hadi kwa bado kuna mtoto bado watatu.
So ni watatu hao.
Kasa itakuwa fine. Hawa watu wanabambika wakiona. Kiamaiko ni place tunataka biashara zetu ziendelee vizuri kasa, sawa? Biashara ziendelee vizuri, lakini sasa
Nimeambiwa ni kijana anafanya biashara, analeta mbuzi zake nini, anauza mbuzi zake
bas. Sasa hata mbuzi zinagonjeka. Mbuzi zote zimegonjeka, zimekufa mbele ya Allah, mbuzi zimekufa.
juu ya matia gas.
Wameua hadi mambuzi zetu. Sasa mbuzi zitapatikanaje?
Ni mbaya.
Walai si mbaya. Ni watu wasikie tu. Si hatunanga. Kama ushasikia Kiamaiko vurugu vurugu mingi mingi.
Sijaisikia, ndio mara ya kwanza tunasikia imekuwa na
Bas.
Michael ni watu wanapiga shughuli yao safi.
unrest sana.
Kiamaiko tunakaa hadi nani aliwaambia Kiamaiko ni place warazi hufukuzwa. Nani alisema? Anaitwaje? Khaligraph Jones. Khaligraph Jones anajua Kiamaiko vizuri. Kiamaiko ni place warazi walifukuzwa.
Ni ukweli, huko hakunanga warazi.
Wasicheze. Hakunanga urazi, wache hizo jo, mana kasa, mana boss.
Tutakufa kama tupati Malindi.
Malindi amesaidia vijana wengi, wachunguze kwanza hiyo maneno kwanza.
Itakuwa ni mbaya.
Hadi kama umwachili, wachunguze kwanza.
Tupatie
Huo Malindi kwani anakaa aje?
But nimesikia wase wengi wamesema hata kama kuna noma gani apelekwe kwanza kwa koti,
Amesaidia vijana aina gani?
kwa koti.
atolewe, apelekwe through the right process, na kwanza aonekane, ajulikane kwanza kwa life
Hivyo hivyo tu, hakuna kitu kingine kasa.
Kwa wapi? Hata tujue kwa wapi.
Mimi amenisaidia kasa. Huyo jamaa huyo mimi amenisaidia sana hii maisha.
na kuelewa na kufeel.
Hata askari yenyewe, maaskari ni venye wezi ongea, maaskari wa John Saga.
Ah, wazi bro, wanajua
Tafuta hadi askari mmoja, ni venye mnaogopa kutafuta maaskari wasikose kazi.
siku zote.
Askari wenyewe
Sawa, askari yenyewe wanajua huo mtu anasaidia watu wengi.
Noma.
Hata maaskari wa John Saga wabambiki kasa. Wallahi hakuna askari wa John Saga anabambika.
askari wanabambika.
Sure.
Hakuna hata mmoja, tuko 100% sure.
Hakuna hata tafuta hata mmoja.
Ni venye wawezi ongea mbele ya kamera, askari yenyewe wanaogopa.
Patie kamera uone.
Wanaogopa.
Ay, hakuna askari anabambika tu, wabambiki.
Ah, poleni sana but hashtag ni moja.
Free Malindi.
Free Zizo. Free Malindi.
Free Malindi.
Noma sana.
Bila Zizo anayo huko hatuwezi kaa, huko itakuwa noma.
Itakuwa noma. Wazi wazi.
Bila Zizo huo tu wewe ndo anatuweka fine huyo.
Huo ndo anaweza saidia vijana huku, na yeye ndo alisaidia vijana kitu ya kwanza.
Yeye ndo anasaidia
Na ndio maana
Yeye ndo anasaidia.
vijana.
mnampigania hivyo.
Hata MCA hatusaidii.
Yeye ndo ameweka hiki Kiamaiko ikae na amani.
Na bado mtampigania zaidi.
Na bado tutampigania. MCA hatusaidii.
Zaidi.
MCA tukuonyeshe barabara Zizo amejenga na hata hataki kazi ya MCA.
Hata MC hatusaidii.
Tunaweza enda sasa ni kuonyesha amejenga barabara na hataki kiti ya MCA, unajua.
Noma.
Amejenga.
Maji huku ilipotea, nani alituletea maji?
Maji imepotea Kiamaiko mzima venye kukuwa na maji imekatika pale Riverside. Hakuna MCA moja alijenga hiyo maji.
Okay.
Sawa? Zizo ndo alifanya juu chini, mamosque zetu huku zote watu si walikuwa wanapatiwa maji huku. Hata wazee wetu huku wanaongea vibaya. Hao wazee hao maji tulikuwa tunawaletea msikitini. Hiyo maji bado tena bado hiyo maji wanaepesha msikitini wanapeleka kwao kwa manyumba. Sawa? Na ni wewe Zizo tu huyo peke yake. Wao ndo alitoanga mamaji amezileta kwa mamsikiti, sawa? Hatubambiki wazee huku bado wanaongea vibaya wakisema ati sijui nini. Wafai wanaongea hivyo kitu ya kwanza.
Wazee wanasema nini kwani?
Sawa?
Wazee wanasema tu ni sisi tunavuruga, ati mtu yote hawasaidii, sawa? Yaani kitu moja kwanza. Wazee hata wanafaa wanachunguza hadi kwanza mtu kabla waanze kumjudge, sawa?
Sawa. Noma sana.
Hatubambiki kasa.
Poleni, poleni, najua ibambi.
Tunataka Zizo sisi.
Nataka Zizo.
Tunataka Zizo.
Noma sana. So guys, as you can see, youth in Kiamaiko hawacheki and they are saying that this will not end until he's called Malindi, he's called Zizo, anaonekana. Na ukiangalia these are tires, eh? Hizi ni tires zimechomeka. Tokeni, no, nyinyi watoto hamfai kuongea. Kids hamfai kuongea. Ukiangalia vijana waliwasha taya na wanasema zitawashwa mingi sana until kijana apatikane. Na wao wasemi hata shida mingi, wanasema if amefanya makosa yoyote, I make sure if kuna makosa yote amefanya apelekwe kwa koti aonekane. Without that there will be a lot of unrest in Kiamaiko. So we continue with talking. So vijana leo mtatoroka leo. Unasemaje?
Rada shava.
Kiamaiko unrest. Free Zizo yo. Malindi. What is happening in Kiamaiko? Tupeleke na rada, tuambie tu nini inafanyika. Hata kama utaji majina.
Ni noma mzee.
Ama unaogopa kuabductiwa?
Ni mbaya. Mimi nasema tu ni mbaya.
Tokeni hapo kwa kamera nyinyi hapo. Kuja kamera hivi ya nice.
Ni mbaya.
Wewe tokeni hapo. Usitaje majina, unaogopa kuabductiwa.
Ni noma. Jo, hii serikali ya Ruto jo.
Si nilikwambia kuna
Kidogo naweza chaka kasenke kangu hapa.
utoke mbio.
Niende Mushadha.
Sasa kila mtu anaogopa kuongea kwa kamera.
Sasa ni noma saa hii. Lakini rada safi, mambo itakuwa shava.
Jana nimeona tanka zinaingia huku, kumewaga maji ya kujikuna mbaya.
Uanga mbaya, uanga mbaya. Leo jana ilikuwa ni Vietnam huku. Huku ilikuwa ni Vietnam. Morife watu walikuwa wanakimbia.
Na shida ni gani?
Ai, si ni tu wale wanakuja kutusumbua jo, na sisi tunataka haki ya Zizo jo.
Okay. Na nyinyi tulikuwa tunaona pale Utarini mambo inaendelea. Poa sana. Nasikia Utarini mnaibia watu, ni ukweli ama ni uongo hiyo?
Uongo, uongo hiyo.
Ndio maana waliingia huku.
Ah, uongo. Sisi hatuibianagi. Sisi ni watu wazuri.
Okay, nice.
Sisi ni watu wazuri.
Okay. Haya, sasa basi hashtag ni moja.
Tycoon.
Tycoon free Zizo.
Free Zizo.
Haya, wacha tuongee na mama. Mama utatusalimia.
Wewe kuja uongee. Umelia unataka kuongea?
Kuja. Bibi ya Mwesha ongee.
Amebuya.
Nani mwingine anataka kuongea hapo wazito?
Wewe Dima.
Unaogopa kushikwa?
Mi naweza roroa na nikujiwe.
Roroa nayo nayo.
Sasa kila mtu anaogopa kuongea. Free Zizo. No unrest. Okay, wacheni niulize swali. Shida ni yes?
Leta niongee.
Yeah. Kama ongee mama. Si lazima ongee vibaya. Unaweza sema tu fact. Usikasirike sana. Do you know Zizo?
Eh, namjua
Why do you want him to? Okay, obviously abduction ni mbaya, right?
sana.
Who is he kwa community? Juu watu wanampigania sana.
Zizo ni someone naweza sema venye mi nimejionea, amechange maboys wengi, ametoa youth wengi kwanza huku juu sana kwa hizi snatching, amewapea job hata kama ni nini, amewashikilia, amewapatia job. So unaona ndo kwa maana watu wengi unaona yeye akipotea, watu wengi, maboys wengi wana lose nini hiyo opportunity ya kazi, wanarudi kwa uwizi.
Na mbona amepotea?
Hiyo ndo sisi wenyewe tunataka kujua sasa, mbona Zizo haonekani? Mbona Zizo mpaka sahii amechukuliwa na hatujui whereabouts zake? Hiyo ndo pia sisi tunataka serikali tuambie.
Jana tear gas na kila kitu, makanisa zimekuwa huku kwenye watoto wenyu waliweza kuget that aje?
Hey, kuna mwili zenye zimepotea, kuna watoto wameafektiwa na hizo tear gas. Aki, tafadhali mwache tu kwani the president should come aki hii kitu si anaonanga kwa news ama ionekanangi kwa State House? Si inaonekana?
Lazima ana brief you.
Mbona he's not talking about this situation?
Okay.
Hiyo ndo kitu hata mi nauliza, mbona presidency anaona kwa news, Citizens inaonyesha countrywide, inaonyesha KTN everywhere, si anaona, si amepata this news, mbona aongele?
Hiyo ndio kitu. Sure.
Free every youth. Sisi kama madem tunakosa mabwana, tunakosa mababa, tunakosa mabeste, tunakosa mabrother, watoto wetu wanakosa mababa. It's not good. Free Zizo, free everyone mwenye ameabductiwa.
It's not good. Noma sana. Mama amesema hataki mchezo hata kidogo because by the end of the day wanakosa mabwana, watoto wanakosa watoto. Na hashtag ni moja, free Zizo, without Zizo no unrest. Na itakuwa ni mbaya sana. So wakubwa, mambo iko hivyo. Na wale watu wenye wanasema, mimi nitawapozia the question because mnakoshoa mmeona mtandao. Watu wanasema ule kijana anaweza kuwa ameshikwa juu ya drugs. Is that true? Ama hiyo tu ni story tu watu wanaleta? Hizo ni porojo.
Hizo ni porojo.
Hizo ni porojo.
Watu waachilie tu bro yetu.
Okay.
Waache tu tafuta story mingi. Free Zizo, free Kiarie.
Okay. Hivyo tu.
Waachilie tu, si hataki mariba.
Nice one.
Hizo zingine zote zenye wanaleta ni story mingi za kuleta kukavaka. Hao ndo tuletea hii vurugu yote, wametusimamishia mboka.
Nice.
Waachilie bro yetu bana.
Nice.
Na kama ako na ngori apelekwe mbele.
Hivyo tu.
Hizo story mingi ya venye wanasema hiyo ni mariba mingi.
Kama hiyo story, kama kuna ngori yote ende mbele
Kwani Mbwenya ni ya kazi gani?
ya ku take care of the process.
Kuna sheria, kwani kuna watu wako juu ya sheria? Kuna watu wako juu ya sheria. Peleka mtu Mbwenya, fanya venye inafanya, lakini venye wanafanya hala hata labda wao wenyewe ni waizi. Wao wenyewe ndio wenye hizo mamboka. Waachilie bro zetu jo. Free Kiarie, free Zizo.
Noma sana. The unrest continues. Hashtag ni free Zizo, free Kiarie, free Malindi. Na vijana wamekasirika.
Jam.
Huyo alitandikwa. Hebu kuja kijana, come. Hata usitoe kwanza, kuja tu.
Pigwa jo.
So usitoe kwanza, usitoe kwanza. Jina lako nani? Naona hata damu hiyo huku kando.
Bana, mimi naitwa Voke.
Haya, kiasi wewe toka mbele ya kamera. Haya, kamera unaona vizuri? Ah, nyinyi mko sawa. So what is your name, my brother?
Mimi naitwa Voke. Mimi naitwa Voke.
Voke. Voke, inasemekana wewe ulionja bunduki side nyingine ya mtutu, ilikuwa side ya mtutu wa bunduki ama huku nyuma?
Mbaya sana. Tutu hii side ya nyuma.
Kwa ile back slot.
Sio bat, sio bat. Ronaldo mkono jo.
Aya. So hebu to explain here what was happening ndio hii yote ifanyike.
Asini ama saa walikuwa nakimbiza watu nini?
Aha.
Sasa ile unajaribu kuchukua mahali ujishindie.
Aha.
Jo.
Ndio hii video akipigwa. Wacha tuone kwanza kijana ukitandikwa. Tokeni hapo nyuma. Aya. Ndio hapo wewe. Weko yako. Kwanza kuna karao fulani alikuwa amejaa gas na nyinyi.
Huyo amevaa clean huyo.
Fulani alikuwa nilikuwa naona anarusha umbo nyinyi kujeni.
Huyo amevaa clean huyo.
Haya. So tuanze, jina nani?
Naitwa Voke mimi.
Voke, jana umepatana na side nyingine ya government.
Jo bana. Sikuwa natarajia hata.
Ulikuwa unatandiki. Okay, before tuongelee kutandikwa, what happened ndio ufike hiyo place? Wewe ulianza aje ndio ukaingia kwa street eh?
Mimi nilikuwa nishafunga wera.
Aha.
Na sana utafuta wewe utaenda mtaa. Sasa hiyo era kadri kapatana na hao.
So wewe hukuwa kwa hashtag freeze hizo?
Nilikuwa kwa hiyo hashtag bado.
Hashtag huko haukufanya kitu yote, lakini wewe ukakosa kukimbia ukashikwa.
Niko mimi. Niko.
What happened after yote umeshikwa?
Sasa ile kujaribu kuresist nini, ndio kiboko ikatokea hapo sasa.
Yeah. Akakuwekelea moja mzuri.
Alipiga mzee kichwa jo, nimeshona mzee.
Aya, hadi umeshonwa.
Jo.
Pole sana, pole pole.
Niko poa lakini.
Alafu pia hii side, wacha watu waone, Wakenya waone.
Bana.
Kamera hapo unamuona bana. Oni polisi alimwekelea mtutu wa bunduki akasikia venye iko.
Bana.
Na hapo ulianguka, mlifanya nini hapa?
Pigwa zote mzee.
Hii kwani ulipigwaje hii?
Pigwa zote. Hizo manini za tear gas.
Ulipigwaje? Ama hata uwezi ile kanista ya tear gas. Ay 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 ay. Pole sana.
Lakini nashukuru tuko poa.
Na umefika hospitali, kila kitu iko sawa, songa mbele kiasi.
Nenda hosi nini? Lakini waachilie tu Zizo, hivyo ndo tunaweza sema tu.
Aha. Wewe unapigania Zizo kwa nini?
Hiyo ndo maa yetu mzee.
Aha, amesaidia community sana.
Mbaya.
Wewe amekusaidia aje?
Mimi ni customer wangu huku hapo Beza na promote bado.
Wewe unauzanga nini?
Mimi pale Shishaina.
Oh, shushaina pale ku make sure unashushainiwa and all that.
Nini
Noma sana.
Kweli.
Haya, sasa mkubwa, pole sana.
Haina mambo mzee, pamoja bana, si ndio?
Hivyo ndio inakuaga struggle, lazima kukuwe na casualties kidogo, si ndio?
Leo ni mambo ya mayutu mzee. Kweli pamoja.
Haiti mzee, noma sana.
So guys, we are in Kiamaiko, so tunaendelea kutembea kidogo. And as you can see, the unrest is real. Wale wazee na wataongea kweli? Yes, habari yenyu? Nice sana. Wale unajua unawasalimia wazee, sitakagi mchezo yao. Toto, rudini hivyo, sitaki watoto kwa kamera yangu sasa. Hapa sasa unaona mawe, kamera unaona? Watu kumechomeka jana mbaya sana. Na unaona vijana wanazunguka tu. The unrest is real. Yes, mkubwa. Wewe unaogopa? Mbona unakaa ni kama uko na uoga wewe?
Sasa tunakaa tu hivi hivi, tuko na tension tu.
Aha. Tension.
Tension mbaya.
Jana uliona polisi wameingia area yako, ulitoroka wewe?
Ai, mbona nisitoroke jo?
Wewe mbona unatoroka na watu wanapigania kijana bana? Watu wakipigana hakuna kutoroka bana.
Ndi kutoroka ndio sasa itabidi tu unakaa rada tu na hali yako.
Uoga. Aha.
Unakaa tu rada na hali yako juu hujui yako ni gani.
Aha.
Si unasikia bado ni marisasi inapigwa, ni unastukia mtu ameangushwa hivi hivi.
Ah, siongeleshi watoto, nyinyi ni wadogo. Aha.
Sasa unakaa tu tension yako tu mtu wangu.
Wa? Noma sana. Hali si hali. Ah, noma noma sana. So this is Kiamaiko. This is real. Hashtag is free Zizo. And this is how the streets look. Ukiangalia bado kazi ni hiyo hiyo. Ah, ya. Kazi huko ifanyiki. Blockage zimefanyika. Hii niko sure ni vijana walikuwa wanapiga blockage. Na tension inakaa ni mingi. I hope tusipatane na mapolisi watutoe mbio. Na mimi sikimbiangi. Yeah, so it is what it is. And I hope my camera person unaangalia hiyo street venye imenyamaza, venye hakuna kitu yenye inaendelea. Oza. Yeah, unaona venye kumechomeka. Hii ni kama alikuwa ameweka blockage watu wasipite. Mzito, wewe kweli jana ulitandikwa, inakaa hapa ni kama umegongwa. Hii ni nini imekugonga hapa?
Hii nilikuwa nimepigana tu na brother yangu kwa nyumba.
Oh, hii wewe watoto tokeni hapa. Hii ulipigana na brother yako?
Eh.
Oh, sasa nilikuwa nadhani maybe ulitandikwa. Brother yako alikuwa anakupigia nini?
Hii umejaa wanakuanga wamenidharau kwa nyumba. Sasa ndo inaletanga saa vita, ndo saa nikaanzanga kupigana na yeye hapo kwa nyumba sasa.
Ah, wewe watu usipigane na brother yako kwa nyumba senye watu wanasema ni hashtag free Zizo. Yes, wakubwa mko salama? Nimeona Kiamaiko mumesema hakuna peace.
Hakuna peace, no Zizo, no peace. Period. Kama haziachiliwa hakuna amani.
Hakuna amani.
Simulete mwili ama mulete Zizo, ndio tutaamini sasa.
Wewe ukiangalia unaona anaweza kuwa ameuliwa ama amefungiwa mahali.
Mimi naona anaweza kuwa ameuliwa juu kama angekuwa wangemtoa. Mbona wamwachilie ndo tujue.
Na alishikiwa wapi?
Alishikiwa Juja hapo railway.
Hapo railway. Alishikiwa kifaa nini?
Alishikiwa ati anasema any suspect anatafutwanga.
Oh, suspect amekuwa akitafutwa. Na wanasema anamtafutia nini?
Hata tujue amshika tu bure. Si waseme makosa yake. Babu Owino, hii kazi ni yako, wewe unafaa kumtafuta.
Sasa Babu Owino yeye ndo anapigania vijana aingie.
Babu Owino ndo anapigania vijana 2027 governor Nairobi.
So atokee, aongee na ulize maswali.
Babu kwa sababu atokee, aongee, anaulize swali. Yeye ndo ako na nguvu juu ako hapo juu.
Sure.
Sisi wadogo tuwezi sikizwa.
Noma sana.
Hata ndugu yangu anaweza ongea.
Mkubwa.
Classmate ya mine juu baba yangu.
Aha.
Nasikia ndio jana ndo amebakishwa bure tu.
Jana tena nimesikia kuna watu wameenda.
Watu
Watu
Watu watano.
watano wameuliwa.
watano.
Kuna hadi mtoto nasikia pale.
Mtoto wa miaka 11 apigwa risasi ya mbavu.
Kunde tumesoma na yeye shule hapa Valley Bridge juu marefu kwanza huwa hata si huwa hata kwa maandamano.
Hata hivi hata panya.
Ndio uma mazishi yake iko hapa hivi.
So hapo pale tunaenda hapo sasa hivi.
Nashinda hapo hivyo ndo kuna mazishi yake.
Aya. Watu wako hapo bado.
Iko hapa hivi, watu wako hapo hivyo.
Wacha tuingie hapo tuongee. Hashtag ni moja Kiamaiko, free Zizo or mpeleke kwa koti.
Free Zizo, pelekeni koti, free
I'll go through the right process.
Hivyo.
Zizo.
Waseme tu hivyo kama amekufa kama ako hai.
Hivyo tu, free Zizo.
Free Zizo.
Naonekane kwa menje.
Free Zizo, free
Free Zizo.
Noma sana.
Zizo, huyu baba yetu.
The unrest is unresting and I think it's over, it's the beginning. That is what the youth are saying.
Is the beginning, ndio inaanza, unaona venye kunakaa. Ndio kunaanza noma.
Noma sana. Itakuwa ni noma sana. So the streets zimesema ni hashtag free Zizo. So, fully. So tunaendelea kuingia ingia. Muko salama? Unataka kuongea?
Pia wanataka Zizo.
Mnasema unataka Zizo. Hakuna mchezo ingine.
Hatutaki mchezo ingine, tunataka Zizo.
Hivyo tu.
Hivyo tu tunataka tu turudishie tupate amani. Tumekosa amani hapa. Waturushia tear gas kwa hao. Watoto wamesuffocate.
Watoto wenyewe wameaffectiwa sana na tear gas.
Walai. Wameturushia hadi zile maji kwa nyumba.
Noma sana.
Walai noma. Watu wenyewe waende sasa shule, ndio wako home. Shule wiki moja.
Okay.
Wamrudishe tupate amani.
Na asiporudi hakuna amani.
Asiporudi pia mi.
Asante sana. So the unrest is real and wanasema ni hashtag ni moja tu, free Zizo. That is not just at youth peke yake. Unasikia warembo ni free Zizo, ikiingia kwa mayouth ni free Zizo. Sijaongelesha wazae juu kitu moja unafaa ujue, Kiamaiko wale wazee unawaongelesha na heshima fulani, si watu unarukia rukia. So inakuwa ni noma sana. Kiingia hivi tunaingia death row, but before tuingie death row tunatembea tembea kidogo. Naona pale kuna mkusanyiko wa watu, labda tunaweza ongea na watu kidogo tujue ni nini. So this is how it looks. Mkubwa, kamera yako inaona hiyo street yote vizuri kabisa. Watu wamekasirika bro, na hiyo ni mbaya sana. Wacha tuingie hapa tusikie kuna watu, kuna kijana aliuliwa maybe. Not maybe. Sasa I think hapa tuna confirm. Yes, habari mkubwa. Uko salama?
Salama.
Wacha kamera kuja hapa tuongee na kiongozi. This is a Street Vybez Media. Hii yetu ni ya YouTube na TikTok na IG. Ndio tumeanzisha kurun vitu kwa streets when they are happening in real time. But it has some good numbers. Eh? So the question tumekuwa nao, tumekuwa tukiuliza streets is all what is happening. There has been that hashtag free Zizo. They are saying the abduction things, and now you can see what it has costed. Because of that movement we have had yesterday, people have lost their lives.
Yes. Yes.
What do you have to say about whatever is happening here in Kiamaiko? And what is your name, please?
I am Hassan Mohammed. I'm a Kiamaiko resident and a businessman. All I wanted to say is this, that the government should be a good example to its citizens. This is the nation which is being governed by the law. The abduction is all what is bringing problem to our people and all and Kenyans. All we want to tell the government is that they should abide by the law of this nation. This is not a banana republic where someone could just come and abduct any person, anytime, without knowing where his whereabouts, and they eventually found dead or bodies collected from the River Yala, as all Kenyans know.
Yeah.
And this is what is becoming problem to us.
Okay.
So I want to urge to the president of this republic that he promised the people of Kenya that is going to, the abduction issues is going to end.
Okay.
And now it's not, we are not seeing any changes.
Okay.
I want to tell President Ruto to tell his people that this Kenya is being ruled by the, is being governed by the rule of law, and it should be a good example to Kenyans.
Because listening to most of the people, it's not even about him, whether he's wrong or not wrong. The question is, if he's wrong, then we want to see him produced in a court of law. Let him go through the process.
I want to come to abductions.
Okay.
Kama mtu ako na makosa, mtu anafaa anashikwa, anapelekwa koti, and then sheria inachukua mkondo wake.
Okay.
Shida yetu kubwa sasa ni hivi, kama ni huyu Zizo hapa Zizo, kuna watu bloggers wengi wanasema yeye ni criminal, yeye ni mwizi. He has never stolen anything from anybody and he has no any other pending cases ambayo inamhusu kotini. They can go and verify from there. Sasa sisi ile kitu tunasema namna hii, mimi pia kama familia Zizo, mbona serikali haiangalii haki yetu sisi kama familia? Kama huyo kijana ako na makosa, shikeni, pelekeni kotini, na kama hana makosa waachilieni. Na kama wewe kama serikali unashika mtu ama anakuwa mshukiwa, si ukuje umshike mchana saa 7, nani atapiga kelele? Hakuna. So wakuje washike mchana because wako na authority ya kushika mtu yoyote kama wako na case against him.
And there's been a lot of allegations when umesema that probably he is a criminal, probably is engaged in certain activities that are criminal, as you say. Wewe as a community person, do you know what he indulges in?
Yes, hiyo kitu yeye anafanya ni mwanabiashara hapa.
Anafanya kazi gani?
Yeye anasaidia vijana hapa na vijana ndio wanatoa ushahidi. Yeye anafungulia vijana, wanafungua hao vijana ambao walikuwa wakora, wanashikanisha, wanafungulia pills, car wash wako na inaonekana. Sasa ile ingine mambo ya criminal. Yeye alikuwa amesaidia kwa uchunguzi, wakashikwa wote. Yeye aliwachiliwa after only 4 days. Wale wengine walisukuma keti, hata hao watu watatu wakawachiliwa. Eventually hata wale wawili waliwachiliwa. As we are speaking, there's no any pending case against Zizo or even those people. Kama mtu alihukumiwa, alihukumiwa, maneno iliisha. Huyu hajawahi. I want to challenge the Kenyans and everybody who claims that Zizo is a criminal to come forward. Kama mtu aliwahi ibiwa na huyo kijana.
Okay.
Hakuna huyo kijana hajawahi ibia mtu ama hajawahi fanya makosa. He's a very innocent guy, peace loving guy. He doesn't even hakuna mahali ana involved kwa hizi maandamano ama hizo, unaona, ni mtu anapiga tu shughuli yake.
Sure.
Nataka kusema
And maybe to throw one into you, how do you feel when unaona in news watu wanaiba pesa mingi sana, watu wana, I'm not talking about these young men kama hao vijana wetu.
yes.
Kuna wengine wanafanya vitu mingi sana, project zimeembezzliwa pesa mingi sana. We don't hear these people missing, we don't see them missing, but our young men kidogo, if they're engaged in something, for example, or they are core, maybe kuna hiyo insights, maybe they might be, a lot happens to them and we might not even, not only Zizo, kuna wengi tunajua mtu maybe amepigwa marisasi, mwingine ameuliwa for no good reason, and yet kuna wale wengine wenye wanakuanga wako juu wanafanya big crimes, tunaona milioni na mabilioni ya pesa inapotea, hatusikii yote mwenye anabductiwa. What can you say about that?
Ile kitu naweza kusema, all what I can say is this. Kenya inaonekana wanyonge hawana haki.
Okay.
Tunasikia mtu ameiba bilioni 2, bilioni 3, abduction hakuna. Hata kesi hatujui vile iliisha. Lakini hapa unaona kijana pengine inasemekana ni mkora, ameiba simu, unaona anapigwa risasi, wanafanya abductions, anapotea. Hii Kenya, kwani sheria yake imekuwa selective? Kwa nini hatujawahi kuona mtu mmoja ameiba? Kuna corruption mingi tumesikia ya 200 sijui billions of money. Lakini hatujawahi hata kuona mtu amefungwa ama hata ameabductiwa. Ile kitu sisi tunaona tu ni vijana human rights, watu ambao wanapigania Wakenya wanyonge ndio wanadhulumiwa, kushikwa na kupotezwa. Kwa hivyo kitu tunapinga vikali.
As a community, mume lose, nimekuwa naongea na watu na watu wananiambia kuna loss of life. How many people did you lose yesterday?
I'm not sure there's this allegation of maybe 2 1, I'm not sure.
But the one that you are sure of is?
But one I'm sure of is this, huyu kijana wetu hapa ameaga jana, amepigwa risasi. Kijana ambaye hayuko kwa maandamano. Huyu kijana anafanya kazi ya mbuzi, anasaidiana na familia yake kufanya kazi ya mbuzi huko Lakisama, na akitoka hapo ndio risasi ilimpata.
Alipigiwa akiwa huko side gani?
Alikuwa tu hapa chini, alipigiwa tu hapa chini.
Oh, hapa chini kwa nini? Karibu na slaughter.
Hayuko huyo kijana, hata hafanyi kazi nyingine, ni kijana ambaye hata ndio tegemeo la wazazi wake.
Okay.
Yeye ndio anasaidia baba yake, yeye ndio very innocent kijana ambaye hayuko kwa mambo ya maandamano, hayuko kwa shida hata hii mambo ya vijana ya kusema one term au two term. Kijana ambaye alikuwa tegemeo kwa wazazi yake.
Na so far wale watu wanaworkingi for the human rights and all that, kuna wote wameonekana huku wamekuja kufuata the whole case?
Sasa leo tu ndio IPOA imefika hapa na sijaona wengine, lakini IPOA imefika hapa na ndio leo.
Hapo imefika.
Sasa hatujui pengine watakuja baadaye ama watafanya nini.
Okay. Haya, sasa poleni sana. We are sorry as a watu wanakohoa, hiyo ni from jana hiyo after effect.
Yes.
Na sasa kuongelelea hiyo, ukiona tanka zimeingia kwa community, kuna hiyo kurusha tear gases and all that, it affects a lot of kids. What can you say about that?
All ile kitu mimi ningependa kusema ni hii, na hii nataka ifikie serikali, nataka ifikie Ruto. Ruto, sijui kama wewe unajua ile kitu inaendelea hii Kenya. Ruto, hii shida yote imeletwa na serikali yako, kwa sababu unakuja una abduct mtu anapotea. Mbona wasishike mtu mchana? Kama mtu anapatikana na makosa, Mbona asipelekwe kotini na raia wanaridhika? Hiyo tu ndio shida. So you cause the problem and then unakuja tena unasema shida imeletwa na vijana. Vijana hawajaleta shida. Mtu akishikwa mchana peupe apelekwe na makosa yake, nani atafanya nani kotini?
Kotini.
Nani atafanya?
Asomewe mashtaka na ianze the process, the legal process ianze.
Yes. Process, legal process ianze. Ule mtu amepatikana na makosa apelekwe kotini, afungwe, ama akikosa makosa aachiliwe. Nani atafanya maandamano? So unaleta, unafanya, una cause watu wafanye maandamano and then tena una blame vijana.
And is it right kuleta hizo tankers, hizo tear gases ndani ya community?
Hatujaona hiyo tear gas na hiyo tanka hata ikienda hata huko Somalia ama huko Mandera mahali Al-Shabaab wako, unakuja kupiga hii nyumba, ukiangalia wamevunja kioo pale, wamevunja hii mamaji pale. Hii nyumba inapigwa mawe na watoto wako ndani ya nyumba. Sasa watoto wamekosea nini?
As you can
Unaona, ukiangalia ile nyumba, ile mabati yote, ile ghorofa, hiyo maji ndio imevunja hapo, imevunja ile dirisha mahali unaona kitambaa imewekwa, hii mabati imevunja mabati ingine hapa.
angalia huko juu mkubwa. Okay.
Sasa tanka inatafuta nini?
Cameraman.
Tena wakubwa wa polisi, mimi sijui vile walitrainiwa. Ukiona vijana wanashika bangles wanakuja, wanasema tunataka peace. Mbona sioni mkubwa wote akiita vijana kuanza kuongelesha?
Okay, the question is, I'm very sure kama kuna maandamano, si expect, juu this is a community, si expect watavurugana hapa ndani.
Yes.
So most probably they will march out to Outer Ring Road.
Imagine.
Why would you bring the tankers and the tear gases in the community?
Yes.
You could handle them from the Outer Ring Road and avoid, because ya watoto. Hii swali nimekuuliza juu kuna watoto, kuna kina mama, na tunasikia tunakohoa sisi wote.
Yes.
Na leo ni kesho, ni a day after.
Ndio. Ndio. Ndio.
So how was it like yesterday for the kids and the parents? Like kama wamama, kuna wazee, nimeona, unajua kuna wazee wakubwa hapa.
Yes, it was very difficult for the resident of Kiamaiko because hiyo tear gas inakuja na kupata ndani ya nyumba. Kama hii ghorofa walitupa third floor. Sasa kwa third floor ndio walitupa.
Inabaki
Wanatupa tear gas ndani ya maploti za watu. Sasa watu wakitoka kwa barabara wakitoroka wakiwa ndani ya ploti, watatorokea wapi? Hapo kwa ploti tuko na wazee, tuko wazee wakongwe, tuko na wagonjwa, wa mama na watoto. Watatorokea wapi kama tear gas inawekwa ndani ya nyumba?
because can this, tunaweza sema also this is something can, as well inaweza leta death zaidi, because imagine a small kid inhaling tear gas.
Yes, definitely itakuja kuleta ugonjwa na hata kifo. Ili happen. It has happened before.
Sure.
Vijana wangapi hapa, ule Juma amepigwa risasi akiwa kwa corridor. Kwa balcony akiwa alipigwa. Kuna watoto walisuffocate kulingana kutokana na hiyo tear gas. Ime happen but hata hatuoni hatua ile imechukuliwa. So we are suffering alone. Nobody is caring for us. Hakuna mtu anataka kutujali. Sisi ni Mungu tu tunaomba, na tunaomba serikali tafadhali warekebishe hii mambo ya abduction. Hiyo ndio shida.
Is the unrest stopping? Are the youths retrieving back na waache ku?
What youth need is this. They want clear information and transparency to what the government is doing to youth.
So are we seeing more of the youths in the streets?
We will not going to see them if the government wakijirekebisha ile kitu wanafanya.
Wakileta Zizo hatutawaona.
Wakileta Zizo na hata wale wengine wote, hakuna maandamano.
Hatutawaona.
Let them produce those guys, those allegations ambayo wamesema hawa watu ni wakora activists, walete kotini and then maandamano inaisha. Yes.
Poleni sana as a community, we are really sorry. I think it's not a noble thing on our side pia, because Street Vybez Media, we are in the streets and we are seeing what is happening and we are reporting live. Sisi hatufilter news. So we are sorry for you guys, the kids, the moms, the dads and everyone. And we also believe in a free hearing. Asante sana. Na before nimalizie, the one mwenye ameshaaga, I hear the family iko Kenyatta. So hiyo ni maliziwe, amezikwa, hiyo imeisha hivyo.
Hapana, tunataka haki yetu. Huyu kijana kwanza hayuko kwa maandamano, hata kazi afanyi hapa, alikuwa anatoka kazi. Ni kijana ambao ni tegemeo la jamii hii, ana support familia yake sahi, na ni kijana ambaye tulikuwa tunaonelea ambaye anaweza saidia hata jamii yetu mzima. Ni kijana mzuri, tunataka haki ifanyike.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana.
Asante.
So guys, as you can hear, the unrest is real and Kiamaiko is crying for one thing. Wacha haki ifanyike, justice, and let the rule take its law. We are in the streets of Kiamaiko. We are also going to see what happens as this unrest and the uncertainty is in the streets. I go by the name KasaBoss, and this is just Episode 1. The episode 2, when things get to the boiling stage, we will still be here. Today, we might be smoking some canisters. I go by the name Anna Bossman, a leader. Subscribe. It's Street Vybez Media Hub. And the cameraman is Dan. Asanteni sana. Mnasema aje bana? Ni hivyo.